Hapa jijini ambapo kwa wale walioishi Nairobi miaka ya 80 na 90 ilikuwa ada kwa kila unapotaka kumbukumbu ilikuwa ni lazima upigwe picha maeneo fulani katikati mwa jiji. Pia itakumbukwa kuwa wapiga picha walikuwa wengi katikati mwa jiji kwa shughuli hizi haswa siku za wikendi. Na zaidi ya miongo mitatu baadaye vijana wameanza kurejesha shughuli hii jijini kama njia moja ya kukabiliana na uhaba wa kazi nchini, kama anavyotuarifu Steve Shitera.
Kwa mujibu wa takwimu za KNBS, zaidi ya Wakenya milioni 2.97 hawana ajira nchini. Na sasa vijana wamebuni mbinu za kujiajiri. Jumapili asubuhi katika barabara ya Kenyatta jijini Nairobi, tunakutana na vijana katika makundi. Kwa umbali utadhani ni mikutano ya maombi. Hapana, hawa ni vijana walio mbioni kusaka kibaba. Grafa Clint ni mmoja wao. Anatuambia kwamba majira ni tofauti na ni wakati wa vijana kutoka usingizini na kutafuta mbinu za kujikimu kupitia talanta.
Sasa hii picha tunapiganga na mia, tunatafuta ama clients wanapita. Unaona mtu amepiga outfit poa, unamapproach tu, ambia hello sir, madam, unaweza piga picha. Hizi kataa, hii ndio inalisha, hii ndio inalipia rent.
Vijana hao wanasema kwamba jasho lao kwenye barabara limewasaidia kukwepa mitego ya maovu mitaani.
Over 100,000 wanatoka kwa universities zetu hapa Kenya, jobs iko limited. So the digital services zimekuja in a way that inakuja kutuokoa. Nilikuwa kwa university but sio nililearn.
Sanaa hii ilitia fora miaka ya jadi, wengi wakitumia jumba la KICC kupigwa picha za kumbukumbu. Na sasa kizazi cha dijitali kimekumbatia shughuli hii na wanachimba riziki. Kupitia viunzi tofauti vya kijamii mtandaoni, vijana hawa wanafanikisha shughuli ya kupiga picha na video mtandaoni.
Si ushamba kupiga picha KICC, si ushamba kupiga picha Uhuru Park. In fact, ni vizuri tupige picha kwa hizi vitu ndio watu waone this is how Nairobi inakaa. Nairobi is beautiful.
Pop culture moment in Nairobi because it's very unique to Nairobi. You don't go in other cities where you find young people just taking photos.
Look at the pants. Vijana hawa wana matumaini makubwa na mpango wa Wizara ya Vijana na Sanaa wa Talanta Hela. Gaga na upwa hali wali mkavu. Vivyo hivyo vijana jijini Nairobi wamejitosa katika ulingo wa upigaji picha angalau kutafuta tonge la kila siku na kujiondolea madhila yanayoambatana na ukosefu wa ajira. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.